Nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote unayoyajua hapa duniani, yani lazima mwanadamu yeyote ana mapungufu yake. Mwanadamu yeyote unayemuona ana udhaifu wake, lakini pia mwanadamu yeyote hajakamilika kwa kila kitu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapambana umbadilishe mpenzi wako, unapambana aondokane na udhaifu fulani ambao kwako unauona udhaifu. Inawezekana ndo huo huo ambao umekuwa ni kitanzi kwako, unahisi huwezi ukamsamehe mpenzi wako kwa sababu ni mtu wa aina fulani, mtu anayezungumza lugha fulani, au ni mtu ambaye ana act kwa namna fulani, aidha ni kwenye kuzungumza, kusema, kuinteract na kufanya mambo. Ni mtu ambaye unapambana sana umbadilishe. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kuna maumivu utayapata unapopambana kumbadilisha mtu. Unachotakiwa kwenye maisha kufanya ni kukubali kuendana naye, au ni kubali kurekebisha, kumshauri, ila mwenye uwezo wa kubadilika ni wewe. Lakini pia ukimpa maono fulani, tungefanya kitu fulani, tungebadilika hivi, kwamba usiforce mpenzi wako abadilike, ila ujiweke na wewe kwenye mfumo ule ule wa mabadiliko, ili aone kwamba haunyoshi kidole tu kwake, bali na wewe uko tayari kushiriki kwenye huo mchakato. Najua muda mwingine ni mengi sana unayatamani uyapate kwa mpenzi wako, na ni mambo ambayo yamekuumiza sana. Lakini leo nataka nikwambie kwamba inawezekana wewe unapambana umpate mpenzi ambaye kwamba ana focus, ana maono, ana ndoto kama za kwako. Lakini hata siku moja utakuta unapambana lakini hautopata. Ndio maana inatakiwa ifikie hatua kwamba kwa yule uliyempata mtengeneze wewe jinsi unavyohitaji, sio utake kumbadilisha na kutaka mtu sahihi kulingana wewe unavyohitaji. Inawezekana upo kwenye kipindi cha uchumba, umekuwa ni mtu ambaye unaacha huyu, unakuja huyu, anakuja huyu, kwa sababu umekuta vigezo vyako vyote unavyohitaji kwa mpenzi mpaka leo hujawahi kuona. Sasa hiyo ni ishara kwamba usipokuwa makini utakufa single, au usipokuwa makini utajikuta unachoka, unapoteza watu ambao huenda wangekuwa wa thamani. Kumbuka maisha ya mwanadamu yanaweza kubadilika akifikia hatua fulani ya maisha. Kwa hiyo usije ukajikita sana kutaka kupata kitu ambacho ni perfect at 100%, lakini ukipata kitu chenye udhaifu kina uwezo wa kuja kuwa ni kitu bora na cha thamani. Lakini kile kitu ambacho inawezekana unaona ni kibora, ni cha thamani, kumbe hicho hicho ndo kije kionekane ni kidhaifu. Maisha yako ya mapenzi, usipambane sana kumpata mtu ambaye unampenda sana ndo unahisi ni sahihi wa kuweka kwenye maisha yako ya ndoa. Lakini tafuta mtu ambaye haujampenda sana ila amekupenda kwa dhati, huyo ndo anafaa kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Maisha yako hayahitaji kuendesha ndoa yako kwa pressure. Unapokuwa na mtu unampenda, ina maana atakuendesha. Mtu unayempenda anakumiliki. Mtu unayempenda ana thamani kuliko wewe. Mtu unayempenda ana say, ana mamlaka kuliko ya kwako, kwa sababu wewe uko mdogo, uko humble. Na nature ya mwanadamu huwa ni kunyenyekea kwa mtu ambaye ana thamani au unayempenda au anayekuzidi kwenye maisha. Ndio maisha yako, ili uzidi kuwa mkuu, ili uzidi kuwa na nguvu yako kwenye mahusiano, ili uweze kuwa ni mtu ambaye utaheshimika, utapendwa, utathaminika, watakujali, watakupa nafasi ya upendeleo kwenye maisha. Tafuta mtu ambaye hujampenda ila yeye kakupenda kwa dhati. Utakuwa salama, utakuwa huru na maisha yako yatakuwa bora kwenye mahusiano. Asante sana. See you on the next lesson.